Tunaanzia huko nchini Marekani. Hatimaye rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Jakaya Mrisho Kikwete na rais mstaafu wa Marekani George W. Bush na Dr. Condoleezza Rice, waziri mstaafu wa mambo ya nje wa Marekani, wakiwa pamoja wakati wa maadhimisho ya miaka 20 ya mpango wa dharura wa rais wa kupambana na ukimwi PEPFAR jijini Washington, Marekani. Katika kuadhimisha miaka hiyo 20 ya mafanikio ya PEPFAR, licha ya kwamba mpango huo unatekelezwa katika nchi mbalimbali ya Afrika na Asia, taasisi ya George W. Bush Foundation imeamua kumwalika Daktari Jakaya Mrisho Kikwete kwa kutambua mchango wake mkubwa katika kufanya mpango huo kuwa wa mafanikio. Tanzania imekuwa ni nchi ya mafanikio kwa umma inayofanya jitihada kupambana na ukimwi kwa jitihada zake yenyewe kama nchi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa kimataifa. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Jakaya Mrisho Kikwete na rais mstaafu wa Marekani George W. Bush na Daktari Condoleezza Rice, waziri mstaafu wa mambo ya nje wa Marekani, wakiwa pamoja wakati maadhimisho ya miaka 20 ya mpango wa dharura wa rais wa kupambana na ukimwi PEPFAR jijini Washington, Marekani. Na waziri wa habari, teknolojia ya habari na mawasiliano Nape Nnauye amesema serikali ya Tanzania inatoa majibu ya kampuni ya Starlink inayomilikiwa na Elon Musk na vikao vinaendelea ili wakamilishe document na waruhusiwe kuanza huduma zao Tanzania, na kusema hakuna ukweli kwamba Starlink wanahujumiwa. Waziri Nape ametoa kauli hiyo kupitia mjadala wa Club House unaoandaliwa na wadau Carlos Ndose, na baada ya hivi karibuni bosi wa kampuni hiyo SpaceX, Tesla na Twitter Elon Musk mwenye umri wa miaka 51 kusema kilichobakia kwenye mpango wake wa kuleta mradi wa Starlink Tanzania ni kubali tu kutoka kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nape Nnauye amenukuliwa akisema nchi ina sheria katika kusajili watoa huduma wa mawasiliano. Starlink walijaza maombi yao Novemba mwaka jana na kuna vikao vilifanyika, ndiyo maana Elon aliporipoti Twitter nikasema nadhani anakumbuka mamlaka za Tanzania zilikutana utume na document. Vikao vinaendelea, sisi kama wasimamizi wa sekta, wawakilishi wa document zao wanapewa tu kibali. Nashangaa Tanzania wanakuja juu, unajua huyu kapewa hela, huyu kafanya hivi, wanataka kumhujumu Elon, huyu kafanya vile. Mimi nadhani sio sawa. Kasema na zalani, sisi tumesema azalani na kuna vikao vinaendelea, wakikamilisha wataruhusiwa, tuna sababu ya kuzuia statements hizo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye waziri wa habari, teknolojia ya habari na mawasiliano Nape Nnauye amesema serikali ya Tanzania imeshatoa majibu ya kampuni ya Starlink inayomilikiwa na Elon Musk na vikao vinaendelea ili wakamilishe document na waruhusiwe kuanza huduma zao Tanzania, na kusema hakuna ukweli kwamba Starlink wanahujumiwa. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.